Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia wizara hii ya Maliasili na Utalii. Lakini kwanza kabisa nianze na kuipongeza wizara iliyopo chini ya Mheshimiwa Waziri kaka yangu Ndumbaro pamoja na naibu waziri kwa namna wanavyoweza kufanya kazi vizuri na kwa ushahidi tu wa pekee, kwa sababu pia hata tarehe 22 aliweza kutembelea kwenye jimbo langu, hasa kwenye kata tatu, kata ya Kalulu, kata ya Jakika, lakini pia na Matemanga. Ameweza kujionea yeye mwenyewe namna tulivyokuwa na kero kubwa ya tembo. Baada ya pongezi hizo, nataka mimi nianze tu moja kwa moja na kueleza kwenye jimbo langu, alafu baadaye nifuate taifa. Jimbo la Tunduru Kaskazini kwa maana ya wilaya ya Tunduru tuna hifadhi za taifa tatu, lakini pia tuna hifadhi ya misitu ya asilia moja kwa maana ya Mwambesi, lakini pia tuna hifadhi za wanyama pori za jamii mbili, yani Nalika na Chingoli. Vile vile tuna hifadhi za misitu asilia ya vijiji 7. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, utaona ni namna gani wilaya hii namna ilivyozungukwa na hifadhi za wanyamapori. Na mimi tu niseme yako maeneo mahususi kwa ajili ya ufugaji, lakini pia yako maeneo mahususi kwa ajili ya ukulima, na sisi wilaya yetu ni mahususi kwa ajili ya kilimo. Tunalima korosho, mpunga, ufuta, mbaazi na kadhalika. Lakini kero kubwa ambayo tunaipata kutokana na kilimo ni kutokana na wanyama wakali na waharibifu, yani tembo. Nikizungumzia athari kubwa ambazo tunazipata kutokana na wanyama hao waharibifu na wakali, kwa miaka 5, Mheshimiwa Naibu Spika, tumepoteza maisha ya watu 24 kutokana na tembo. Yaani mwaka 2015, 2016 waliuawa watu wawili na tembo. Mwaka 2016, 17 waliuawa watu wawili. 2017, 18 waliuawa watu 7 na tembo. 2018, 19 waliuawa watu 4. 2019 na 2020 waliuawa watu 9. Kwa hiyo utaona takwimu namna gani wanavyozidi kuongezeka watu hawa kuuawa. Kwa hiyo kero hii isipotatuliwa kwa umakini, maana yake tunakwenda kupoteza nguvu kazi kubwa kweli kweli. Lakini pia vile vile wanyama hao hao waharibifu kwa maana ya tembo, bali wameacha vilema vya kudumu kwa watu 20 kwa miaka 5 tu. Lakini pia vile vile hekari zilizoharibiwa na tembo zinazidi 4679. Sasa basi, Mheshimiwa Naibu Spika, naenda kueleza ni kwa sababu gani tuna kero hii kubwa ya tembo katika wilaya yetu ya Tunduru. Sababu kubwa moja ni wafugaji kwenda kufuga katika maeneo ya hifadhi za wanyama pori. Lakini mbili, wakulima kuvamia maeneo ya misitu, lakini pia kwenda kufanya shughuli za kibinadamu kwenye maeneo ya mapito ya wanyama, yani shoroba. Vile vile tuna changamoto kubwa sana sana ambayo inapelekea kuto kupunguza tatizo hili kubwa ambalo linatupata sisi kutokana na kwamba tunao askari wa wanyamapori, ambapo askari hao wa wanyamapori wako chini ya halmashauri. Lakini sasa tunaweza kuona kabisa ya halmashauri zetu hazina bajeti kubwa ambayo inaweza kupelekea ikatatua changamoto kubwa ama ikafacilitate kwa 100% askari hawa wanyamapori ili kwenda kutatua hizi changamoto kubwa za watu kuvamiwa na mashamba yao. Moja, tunao askari wasiozidi 9 katika wilaya yenye kata 39 na vijiji 57. Lakini askari hawa 9 wanaokwenda field ni 7 tu. Kwa hiyo utagundua tuna vijiji 157 lakini tuna askari 7. Na kwa siku kuna kero ambayo wanatoa taarifa vijiji 15 mpaka 20 ambavyo vinahitaji msaada wa kwenda kusaidiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, hawa askari wa wanyamapori mimi ningeomba Ama naona kuna tatizo la kimfumo. Tatizo hili la kimfumo ni kwamba askari wa wanyamapori wako chini ya halmashauri, na tunagundua kabisa halmashauri zetu hazina uwezo wa kutosha. Kwa hiyo ningeshauri askari wa wanyamapori hawa wawe chini ya wizara, kwa sababu tutakumbuka na tunafahamu mwanzo walipokuwa wako chini ya wizara, maana yake ni kwamba walikuwa wanapata magari ya kutosha, walikuwa na silaha za kutosha, lakini pia tulikuwa na askari wa kutosha. Lakini kwa sasa kwa sababu wako chini ya halmashauri, maana yake bajeti yao ni ndogo, hakuna halmashauri inaweza kutenga pesa kwa ajili ya askari hao wa wanyamapori. Tuna tatizo kubwa mno. Utaona kwa mfano kwenye wilaya yetu ya Tunduru, kitengo hichi cha askari wa wanyamapori wana silaha 9, lakini silaha hizi ni za kizamani kweli kweli, maanake zina zaidi ya miaka 40. Kwa hiyo utakuta mara nyingine wakienda nazo polini zinakataa hata kufanya kazi. Kwa hiyo na ndio maana nashauri hawa askari wa wanyamapori wawe chini ya wizara, kwa sababu wizara ina askari ambao wana silaha za kisasa, kwa mfano kama vile TAWA na maeneo mengine na Ngorongoro pamoja na TANAPA. Lakini pia utaona pamoja na silaha hizi ambazo ni kuukuu zina zaidi ya miaka 40, bado pia hata risasi zake pia zina bei ghali, kwa maana risasi moja inanunuliwa kwa shilingi 23,000 mpaka 25,000. Mheshimiwa Naibu Spika, askari wale wa TAWA wao wana silaha za kisasa, lakini pia risasi moja inauzwa kwa bei rahisi sana, ambapo inauzwa kwa shilingi 3,000. Kwa hiyo hii kwa maana ya kwamba askari wa wanyamapori wakiunganishwa na TAWA tunakwenda kuondoa ile tatizo kubwa ambalo linatukabili kwenye wilaya yetu. Lakini pia mimi ningependa kushauri, kama wilaya yetu ni mahususi kwa kilimo, ningeomba sana hawa wafugaji ambao wanaingia basi wafuate utaratibu ambao unawekwa na serikali. Kwa mfano, halmashauri yetu imetenga vitalo vinavyozidi 200, lakini cha ajabu hawa wafugaji wakiingia na ng'ombe hawaendi kufuga kwenye vile vitalo, na badala yake wanakwenda kufuga kwenye hifadhi za wanyamapori. Hili ndio tatizo ambalo linapelekea kupata shida kubwa ya tembo kusumbuliwa na kuwasumbua wananchi pamoja na kuwaua, kwa sababu wanapokwenda kufuga kwenye hifadhi zetu wale ng'ombe wanakuwa na harufu za dawa ambazo zinawakinga wao wasishambuliwe na wadudu. Kwa hiyo ile harufu inawafanya wanyama hawa wakali kutoka nje ya hifadhi na badala yake kwenda kwenye maeneo ya binadamu. Sasa hii ni tatizo kubwa mno mno mno. Kwa hiyo mimi ningeshauri jambo la kwanza, kuwe na sheria ambayo inaweza ikawa kali, kwa sababu tunaamini kabisa sisi wa Tanzania imeshafika stage kwamba tukiwa na sheria laini laini, tukiwa na sheria nyepesi nyepesi, hatutekelezi hiyo sheria. Kwa hiyo mimi ningeomba kuwe na sheria gumu.
Kengele imeshagonga mheshimiwa, asante sana. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga hoja mkono.